Kakupa neema ya kuwa hai, amekuacha wewe ni kwa neema yake tu. Anajua ipo siku utabadilika. Mungu kakuacha ni kwa neema yake tu. Anajua ipo siku utabadilika. Geuka sasa, geuka leo, mshukuru Mungu wako wewe. Geuka sasa, geuka leo, mshukuru Mungu kwa mali zako. Ndugu yangu, badilika sasa. Ndugu yangu, geuka sasa, badilika.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya wakati mzuri umekuwa nasi, tulikuwa tukikusifu wewe Roho Mtakatifu. Tazama, ni majira na wakati ambao tunaelekea kwenye kipindi cha kusikia maneno yako. Roho wa Bwana, tunakualika, karibu.
Pamoja nasi, tuhudumie sawasawa na vile unavyopenda wewe. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tukaribishe Daniel kwa ajili ya neno. Karibu.
Okay, kwa kuwa mtumishi wa Mungu ameomba kwa ajili ya neno, basi nitaendelea. Wangapi ni mara yao ya kwanza wanafika leo? Jana wakuwepo? Wote tulikuwepo jana, si ndio hivyo eh? Kichwa chetu tulichokuwa tukitembea nacho kinasema mbinu za kutambua neema na kuitumia ili kukua kimaisha. Mbinu za kuitambua neema na kuitumia ili kukua kimaisha. Na mstari wetu wa kusimamia ulitoka katika Petro wa pili ile sura ya 8, ile sura ya 3 mstari wa 18. Maandiko yanasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Tukasoma pia ile Luka sura ya 2 mstari wa 44, ikawa nazungumza habari za Yesu. Yule mtoto akakuwa akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tukazungumza kwamba huwa kuna kitu kinaitwa kukua katika neema. Na siku ya jana tukazungumza mbinu ya kwanza ya namna ya kutambua neema na kuitumia kukua kimaisha. Tukasema siku zote neema huwa inaambatana na maelekezo. Tukaona katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6, maandiko yanasema naye Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Lakini ule mstari wa 22 wa mwisho kule anasema Nuhu akafanya sawasawa na mambo yote aliyomwagiza Mungu. Kwa lugha nyingine, neema ilipokuja kwa Nuhu ilikuja na maelekezo. Na kwa nini neema huwa inakuja na maelekezo? Kwa sababu neema inakuja kwa sababu iko kazi inabidi ifanyike.
Kwa hiyo Mungu anakupa neema. Kama Mungu anakupa neema, ipo kazi inabidi ifanyike. Mungu anapokupa neema lazima akupe na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii mbinu itakusaidia kujua na kutambua neema. Unapoona kuna maelekezo yanakuja kwenye maisha yako, basi unajua kuna neema inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona hata kwa Esther. Unajua Esther alipokuwa anaenda katika ile mashindano ya kuwa malkia, Mordekai aliachia maelekezo kwa Esther. Na moja kati ya maelekezo ambayo Mordekai alimwambia Esther, alimwambia usije ukajitambulisha kabila lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuzungumze kitu ambacho sikukiongea jana. Kwa nini Mordekai alimkataza Esther asizungumze kabila lake? Alafu na kwa nini mwishoni na Amani anapoibuka ana target kabila la Israeli ndo liuawe? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mordekai alikuwa anakifahamu. Kuna maelekezo ambayo Mordekai alikuwa nayo. Kwa hiyo Mungu alijua kabisa Esther ana nafasi ya kuja kupata neema kusimama, ila shida uwezo wake wa kupokea maelekezo bado ni mdogo. Kwa hiyo akaachia maelekezo kwa mjomba wake Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akiamini Mordekai atakuja kuyaachia haya maelekezo kwa Esther. Na mnaosoma Biblia mnakuja kugundua Mordekai alipokuwa akiomba, kasome vizuri maeneo aliyokuwa anasimama kuomba. Maandiko yanasema alisimama kwenye lango. Alikuwa anaomba kwenye lango. Kuna maana kwa nini Mordekai alikuwa anapenda kuomba kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaelewa kwamba neema siku zote huwa inakuja na maelekezo. Mungu anaweza akaachia maelekezo kwako direct. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile nikasema kwanza ndani yako unashawishika. I cannot be poor. Siwezi kuwa maskini. Lazima nifanye kitu. Unashawishika, siku moja lazima nije nimiliki biashara ya aina fulani. Siku moja lazima niwe mtumishi wa Mungu, nimtumikie Mungu katika vitu fulani. Lazima nifanye hiki kitu kwa ajili ya Mungu. Inakuja kama maelekezo. Ni watu wachache ambao wanakumbuka kunoti. Kila maelekezo ambayo Mungu anayaachia, ana note. Unakuwa na special place you note. Kila tamanio linalokuja ndani ya moyo wako, shauku inayokuja ndani ya moyo wako, siku moja nije nimwimbie Mungu katika ile taifa watu waokoke. Shauku hiyo unainote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna maelekezo Mungu anaweza akaachia kwako leo ukayapuuza, alafu baada ya miaka 5 akaja kuya revive tena. Kwa you have to write. Bwana Yesu asifiwe. Neema huwa inaambatana na maelekezo. Kwa hiyo ukiona kuna maelekezo, na maelekezo ya aina ya pili huwa yanakuja muda mwingine kupitia watu. Sasa hawa watu wanaweza kaja direct wakakwambia Bwana, wakakupa maelekezo kama Mordekai alivyompa maelekezo nani? Esther. Lakini kuna watu wengine hawaji na maelekezo direct, lakini wanakuwa concerned na maisha yako. Ni kama Mordekai pia naye alivyo act. Mordekai alimlea Esther, na katika kumlea alikuwa anaachia maelekezo ndani ya Esther moja kwa moja. Unajua Esther alikuwa ni yatima, sawa? Maisha ya Esther hayakuwa mepesi hata kidogo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine watu wengine huwa wanaitwa mentorship. Mentorship. Yaani Mungu anaweza akakupa maelekezo kupitia mentors, mentorship, watu wanaokulea. Sometimes Mungu anaweza akaachia maelekezo ya maisha yako kupitia hata walimu wako wa darasani. Mungu anaweza akaachia maelekezo kupitia wazazi wako. Unakuta kuna vitu wazazi wako huwa wanakusisitiza sana katika maisha. Kwa mfano mimi kuna baadhi ya vitu mama yangu alikuwa ananisisitiza nikiwa mdogo, mwanangu, usije kwenye maisha yako ukafanya hiki kitu. Usije kwenye maisha yako ukafanya hiki kitu. Never. Ni maelekezo kwa sababu iko neema mbele, na hiyo neema, unajua neema huwa zinataka vigezo. Na hivyo vigezo ili uvipate lazima uwe na maelekezo. Ili awe malkia ilibidi awe bikira. Kwa unakuta mama yako tangu ukiwa mdogo anakuhimiza, mwanangu, usije ukafanya hiki kitu. Anaweza akawa ajui, lakini ni maelekezo. Kwa unatakiwa na macho na masikio ya rohoni ya kudaka kutambua kwamba haya ni maelekezo yangu binafsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo tutaendelea, tutajifunza mbinu ya pili. Neema huwa inaambatana na mafunzo. Neema huwa inaambatana na mafunzo, ndani ya mabano ya kujirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema huwa inaambatana na mafunzo ya kujirudia rudia. Soma na mimi katika kitabu cha Petro, katika kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 11 na wa 12. Maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Anazungumza habari ya neema inayowaokoa wanadamu imefunuliwa. Kuna maisha ambayo Mungu alituumbia tuyaishi. Tulipotenda dhambi bustanini tukaipoteza. Maisha ya utukufu, maisha ya mafanikio, maisha ya ushindi. Ndivyo maandiko yanavyotuambia Mungu alituumbia matendo mema, kuenenda katika hayo. Maisha mazuri ya amani, utukufu, mafanikio. Lakini tangu anguko la bustanini tukapoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo Mungu anaturudishia hivyo vitu kupitia neema. Ndio maana anasema iwaokoayo, sio tu kukuokoa kwenda mbinguni, kukuokoa kwenye maisha yako ya kila namna. Anakuambia hii neema imefunuliwa. Jana tusema neema inabadilisha maisha ya mtu kabisa. Hii neema imefunuliwa, neema inayoweza kubadilisha maisha yako. Alipata hii neema. Maandiko yakamwambia, yanasema Samueli alipomtia mafuta alimwambiaje? Nenda utawakuta manabii wakitabiri, nawe utatabiri pamoja naye, na Roho wa Bwana atakuja juu yako, nawe utabadilishwa kuwa mtu mwingine. You be changed unto another man. Utabadilishwa. Samsoni anasemaje? Ukininyoa nywele zangu nitakuwa kama watu wengine. Kwa hiyo hakuwa kama watu wengine. Iko neema, na mnaosoma maandiko mnakuja kujua ile neema iliambatana na maelekezo, kama tulivyosoma jana. Mama yake aliambiwa asitumie kileo chochote. Yalikuwa ni maelekezo ya ile neema ambayo Mungu anaiachia kwake. Na Mungu anapotupa maelekezo, sio kwamba Mungu ni bahili, alikuwa hataki Samsoni aenjoy maisha. Mungu ametuumba, anajua our strengths na our weaknesses. Kwa anapoachia maelekezo ni kwa ajili yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anasema neema inayookoa watu, inayofanya mabadiliko ya maisha, inayoweza kukupatia aina nyingine ya mifumo katika maisha yako. Maandiko anasema imefunuliwa kwa watu wote. Alafu anaendelea anasema hivi, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Anasema inatufundisha. Ndio maana nikasema neema inaambatana na mafunzo. Na mara nyingi haya mafunzo huwa ni mafunzo ya kujirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuvichambue vizuri hivyo vitu alivyovitaja hapa. Ametaja mambo ambayo neema inatufundisha katika hiki kizazi. Neema inayotuokoa ina vitu inatufundisha. Utakaponisikiliza leo utakuja kugundua maeneo mengi sana ambayo neema ilikuwa inakufundisha. Ndio maana napenda kutumia msemo mmoja, ni katika kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unaweza kuwa unafanya makosa lakini ni katika kujifunza. Ukiweza kujua umekosea, maana yake neema ya Mungu imekusaidia. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hasira ya Mungu. Maandiko yanasema wale ambao Mungu huwapenda huwarudi. Hasira ya Mungu Sio mabaya yanapowakuta watu. That is not the anger of God. Hasira ya Mungu sio mabaya yanapowakuta watu. Kuna wakati Daudi aliumia sana, akawaona waovu wanafanikiwa, wanaongezeka, wanashinda, wanakuwa na nguvu. Ikamuumiza sana Daudi, akaona sasa Mungu kama hana haki. Akaenda madhabahuni kuomba. Daudi anasema mpaka nilipofika hekaluni mwa Bwana ndipo nilipoelewa. Na Daudi alielewa kitu gani? Kwamba kumbe ni hasira ya Mungu inafanya kazi ndani yao. Hasira ya Mungu ni pale anapokuacha uishi unavyotaka bila kukuingilia. That is the anger of God. Kwa lugha nyingine, unakuwa umenyimwa neema ya kubadilika, na mwisho wako huwezi ukawa mzuri. Unakufa hujapata nafasi ya kutubu, ya kurekebisha njia zako. That is the anger of God. Lakini kama kuna mabaya yanakuja, neema ya Mungu inajifunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu cha kwanza inatufundisha kukataa ubaya. Cha pili inatufundisha kukataa tamaa za kidunia. Kukataa tamaa za kidunia. Wala msipende dunia na mambo yaliyo ndani yake, kwa kuwa mkiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yenu. Na yeyote aipendaye dunia huwa adui ya Mungu. Kwa hiyo neema, kitu cha kwanza, inatufundisha kuikataa tamaa za kidunia. Unajikuta automatically ukikaa na watu wenye matendo fulani maovu, yaani hata ukijitahidi kukaa nao you cannot, huwezi. Unaona kabisa ile eneo sikutakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu iko neema inakufundisha kukataa tamaa za kidunia. Lakini kitu kingine, neema inatufundisha kuhusu maisha ya kiasi, self control. Taizungumzia zaidi. Maisha ya haki, righteous living. Maisha ya kumcha Mungu, godly life. Hayo ni mambo ambayo neema inatufundisha. Sasa nataka tuyaguse kidogo baadhi ili uelewe sasa ninaposema neema huwa inaambatana na mafunzo na maana gani, na nitakupa na mifano. Tuanze na jambo la kwanza, kukataa ubaya. Fikiri Mungu leo anataka akuinue uje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Just imagine. Au Mungu anataka akuinue uje kuwa mkuu wa mkoa. Just imagine. Au Mungu anataka kukuinua siku moja uwe askofu. Just imagine. Hizo ndo nafasi ambazo Mungu anataka kuja kukuinua uje ukae kwenye hizo nafasi. Sasa unisikilize. Kila ukuu ambao Mungu anaukusudia kukupa na kila maisha ambayo unatamani kuja kuyaishi yana maovu yake. Mungu anasema Mungu ameumba wabaya, ameumba hata waovu, hata wabaya kwa sababu ya ubaya. Kila ukuu ambao unatamani kuja kuupata kwenye maisha yako una maovu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
I hope umeandika hicho kitu. Kila ukuu, andika, kila ukuu ambao unatamani kuja kuupata au Mungu amekusudia uje upate una maovu yake. Utanielewa tu namaanisha kitu gani. Alafu kuna kitu kitafunguka kwako. Kuna wakati huwa inaonekana njia pekee ya kufikia ukuu ni kufanya maovu fulani. Haujawahi kusikia watu wanaiba kula ili wawe viongozi? Sawa? Hayo ndo maovu yanayoambatana na huo ukuu. Haujawahi kusikia watu wanatoa rushwa za ngono ili wafaulu? Eh? Ule ukuu katika taaluma una maovu yake hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hujawahi kusikia kwenye siasa kuna kitu kinaitwa dark politics, siasa za giza. Hayo ni maovu katika siasa. Kwa kama Mungu amekukusudia uje kuwa mkuu, ni lazima neema yake ikufundishe kukataa maovu ya aina hiyo. Ninaposema kukataa, Mungu inatufundisha kukataa. Kumbe iko namna ya kukataa. Iko namna ya kukataa ambayo Mungu lazima akufundishe. Ukikosea kujua namna ya kukataa, inaweza ikakusumbua pia. Sawa? Nani ashawahi kuokoka kwenye familia ambayo wazazi labda ni walevi?
Au wazazi wanafanya biashara ambazo hazifai. Kwa hiyo unafika wakati inabidi usiwaunge mkono kwa vile vitu. Inahitajika neema ya kukufundisha namna ya kukataa huo uovu. Ukikosea tu kuna vitu unavivuruga. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukuu unaotamani kufikia una maovu yake. Sasa Wakristo wengi au watu wengi tunapotamani ukuu hatuyajui yale maovu yaliyopo. Kwa tukifika tunakutana na maovu afu tunakuwa surprised. Unafika kwenye ukuu unagundua watu wapo tayari. Watu waliookoka na wanaomjua Mungu wako tayari wakushushe kwa gharama zozote, na wameokoka. Maovu katika ukuu. Na wewe utakuwa tempted, yani kuna wakati ili kuprotect your position, kuilinda nafasi yako, kuna watu inabidi uwafute, uwapoteze. Kwenye siasa wanasema unawapoteza. Haya ni maovu katika ukuu ambayo neema ya Mungu isipokufundisha kuyakataa, utakuwa na wakati mgumu sana. Utakuwa na wakati mgumu sana. Hayo ni maovu katika ukuu. Mtaenda kuajiriwa kwenye mashule, mtakutana na haya mambo, mtanielewa. Wale ambao mnasoma afya mtaajiriwa kwenye mahospitali, mtanielewa process za kupanda vyeo zilivyo. You will understand what I mean, kwamba kuna maovu watu wanafanya kuwa wakuu. Na ukikaa pale ni Mkristo, unaweza ukashangaa tu vyeo vinakupita. Kila siku mtu anakuja anapanda, anakuja anapanda, anakuja anapanda, yuko pale pale. Kwa sababu kuna maovu. Aliwahi kukutana nayo, kuna mtu anaitwa Yusufu. Yule jamaa angezini na yule mama, angepanda cheo, angekuwa houseboy mzuri sana. Anapendwa na Farao na anapendwa na mke wa Farao. Anapendwa na mke wa Potifa, anapendwa na Potifa na mke wa Potifa. Silaha hiyo, unapendwa na wote. Lakini akasemaje? Nimtendaje Mungu uovu huu? Nitendaje uovu huu mkubwa? Nimkose Mungu? Sio nimkosee Mungu, nimkose Mungu. Neema iliyokuwa ndani yake ilimfundisha kukataa huo uovu, akakimbia. Neema ikamwambia kwa staili hii tunakimbiaga. It was the grace. Kila wakati unapokuwa tempted kuascend, trust me, there is something you lose. Kila unapoamua kutumia hila, kutumia ubaya, either ku maintain your power au kupanda, there is something you lose in life. Kuna kitu unapoteza. Ni mpaka neema ya Mungu ikufundisha. Neema ya Mungu inakufundishaje? Neema ya Mungu kwanza inakufundisha kupitia watu wengine. Unashangaa, you have eyes, una macho ya kuyaona hayo mambo yakiwa yanatokea. Kama ni kwenye ajira, una macho ya kuyaona hayo mambo ofisini, unaona uovu unapofanyika, unauona, na una macho ya kuyaona na madhara yake. Unaona kabisa pale uovu ulifanyika ukafika pale pakakwama. Unaona kabisa pana mmoja alitumia uovu akafika pale uovu ukifika, unaona the grace of God inafungua macho. Tuliona jana neema ya Mungu inafanya kazi na macho na masikio ya rohoni. Anakupa kuona. Kwa akikupa kuona, ikitokea kwenye nafasi yako, unakuwa na nguvu ya kusema I cannot do. I cannot, I cannot, I cannot. Bora nikose nafasi lakini I cannot. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile neema inakufundisha namna ya kukataa ubaya. Changamoto watu tunatakaga vitu vya haraka haraka, na matokeo yake tunafanya vitu ambavyo hatukutakiwa kufanya. Tunajikuta tumeingia kwenye kufanya ubaya ili tufanikiwe. Inahitaji neema ya Mungu kukufundisha ili ujue hata kama napoteza kitu kikubwa namna hii, God is able to give me anything else. Maandiko yanasema nguvu ya Roho Mtakatifu ikayo ndani yenu will quicken your mortal bodies that are in a state of death. Napenda kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Paulo anawaambia Waefeso, anawaombea mumjue Bwana. Anawaambia Waefeso, anawaombea, na moja kati ya mambo anawaombea wamjue sana Mungu. Na kuna dimension ya Yesu anataka wamjue, wajue the power of his resurrection. Watu wengi hawajui kitu ambacho Paulo alikuwa anawaambia Waefeso, kwamba mjue nguvu zilizomfufua Yesu katika wafu. Ngoja tusome pale uone namna alivyo describe ile nguvu, alafu uone kitu cha tofauti kidogo, na uone kwamba Mungu anaweza akakupa vitu vikubwa sana, vikubwa sana, vikubwa sana, hata kama kuna majira ulilazimika kukosa baadhi ya vitu kwa kumaintain mahusiano yako na Mungu. Waefeso 1 tuanzie ule mstari wa 17. Anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake. Ona ya maneno anavyoyaunganisha hapa, kuonyesha yani anataka kuzungumza namna hizi nguvu zake zilivyo kubwa, anashindwa kwa kuna maneno kwa ubora wa ukuu, ubora wa ukuu, alafu tena tu ukuu wa uweza. Ubora anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kwa tena anasema ndani yetu, ndani yetu. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji kazi wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Sasa Paulo, kumbuka Yesu alibeba dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo aliposhuka kule kuzimu, moja kati ya kitu ambacho shetani hakutegemea ni Yesu afufuke, kwa sababu he carried the sins of the world, lakini akafufuka. Ilimuumiza sana Paulo alipokuwa anafikiria kwa nini Mungu alimsamehe Yesu na wakati Yesu alikubali kubeba maovu yetu, what happened? Kwa sababu Yesu ameenda mahakamani, sisi tumeshtakiwa. Yesu ameamua kumwambia hakimu, mimi ndo ninayelipa. Kwa hiyo ile adhabu yetu sisi kuuawa akaibeba yeye, alafu hakimu anamsamehe. Si umenielewa? Kwa Paulo anaonyesha nini? Kwamba Mungu, namna kama Yesu alibeba dhambi ya ulimwengu wote, Mungu atashindwa kukusamehe tu dhambi twako tudogo? Tuzambi twako tudogo. Kwa Paulo alikuwa anaeleza namna Mungu anavyo, nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu, how what zinaweza kufanya vitu kwa Mkristo kwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukapoteza kitu, trust me, the power of Holy Spirit in you can raise something from the dead. Inaweza ikauisha kitu ndani, ikauisha, ikakupa kitu kikubwa isivyo kawaida. Kwa hiyo inahitajika neema ya Mungu sana, umjue Mungu katika dimension. Roho Mtakatifu akufundishe kupitia neema, akufundishe kwa watu wengine uone. Mwahi kuona waimbaji ambao wamewahi kupita kwenye hali ngumu na wakamwimbia Mungu akiwa analia sana? Angalia maisha yao leo. Hicho ni kitu ambacho unajifunza, neema ya Mungu inakufundisha kupitia wewe. Wao waangalie kina Abiudi, waangalie kina Upendo Mkone. Neema ya Mungu inakufundisha. Sasa watu wengi huwa hatujui ni katika kujifunza. Ndio maana maandiko yanasema kama tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu inakuwa inakufundisha. Ni watu wachache wanajua. Ndio maana Yesu anaambia wanafunzi wake, heri yenu kwa kuwa macho yenu yanaona na masikio yenu yanasikia, kwamba mkiona kitu mnajua hapa neema ya Mungu inanifundisha. Leo ukisema ninataka nije nimiliki labda hospitali kubwa, ukishakuwa na mawazo serious ya namna hiyo yakakaa ndani yako, moja kati ya vitu kitatokea, Roho Mtakatifu utakuta tu automatically either anaanza kukukutanisha na wamiliki wa hospitali au anaanza kukupitisha kwenye maeneo ambayo kuna hospitali, na kitu cha kwanza unachokiona ni matatizo, challenges, mistakes ambazo zinafanyika hapo. Ndio unakuta Mkristo anashangaa, hivi kwa nini nikienda kwenye biashara, nikifika tu kwenye biashara naona kabisa hawa watu wanakosea hapa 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 na hapa. Haelewi, neema ya Mungu inamfundisha, kwa sababu kuna eneo Mungu anampeleka kwa ile grace of God imefungua macho yake na masikio yake ya ndani, anajifunza kupitia makosa ya wengine. In this kingdom we learn from others' mistakes. Bwana Yesu asifiwe. Kukataa ubaya. Hili ni eneo ambalo inabidi ujifunze sana my friend, kama unataka kuja kuwa outstanding. Napowasikizaga watumishi wa Mungu, napenda nisikilize vitu ambavyo hawasemi. Dangu unaitwa nani? I see the grace of God on you. Sawa? Naona neema ya Mungu juu yako. Sasa usishangilie. Ila Mungu akubariki. Sawa? I see the grace of God. I see the grace of God. Sasa napowasikiliza watumishi wa Mungu, napokuwa nawasikiliza watumishi wa Mungu, huwa napenda kusikia vitu ambavyo hawasemi. Jifunze kusikiliza vitu ambavyo watu hawasemi. Itakusaidia sana kwenye maisha. Kuna namna nilipokuwa namsikiliza kuna mtumishi anaitwa Tony Kapola, nikaja kugundua huyu jamaa ana bato kubwa sana ambayo anaipitia on the background. Vita anazipitia on the background. Lakini bahati mbaya watumishi wengi huwa hawaportray vita.
Wewe unaona tu mambo makubwa yanafanyika, lakini on the background there are wars. Mipango ya watu kuwashusha, kuwapoteza. Nilikuwa namsikiza siku moja Mwakasege, nikaelewa kumbe on the background ya watu there are wars wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikufundishe. Usipojifunza utafika kwenye utumishi, utapigwa vita, utakata tamaa. Kwa sababu haukujifunza. Neema haukuipa nafasi ikufundishe. The kingdom of God is not a, it is a rough, it is a, Mwakasege waga anasema serving God is not a white collar job, it is a warfare. Kumtumikia Mungu sio kazi ya ofisini na tai, ni vita. It is a serious war. Na vita kubwa utakayopitia kwenye kumtumikia Mungu sio vita na watu wasiookoka. Mark my words. Mark my words. Nataka tusome Samueli wa kwanza 24. Oh, shut up. Thank you, Holy Spirit. Kwa kuwa dhaifu ndipo nina nguvu. Kwa hiyo nitamsifu Mungu katika udhaifu wangu. Kwa kuwa ninapokuwa dhaifu ndipo nina nguvu. Samueli wa kwanza 20 mstari wa 4 mpaka wa 5, alafu nitakwambia uruke uende wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 24.
Nasoma. Nao watu wa Daudi wakamwambia, "Tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, 'Angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema.'" Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa.
Ishia hapo hapo. Daudi anatafutwa na Sauli. Sauli anamtafuta Daudi amuue. Sauli akaingia kingi, akaingia kwenye 18 za Daudi bila kujua. 18 za mwamba fulani hivi wa vita. Sawa? Watu wa Daudi wakamwambia, hapa ndo Wakristo wengi huwa tunafeli. Hapa. Hapa. Watu waliokuwa wanamfuata Daudi wakamwambia, oya, hili ndilo alilokuambia Bwana. Wako watu watakao kuaminisha it is the word of God. Atawatia adui zako mikononi mwako, nenda kamalize Sauli sasa. It's time. Daudi akashawishika, akaenda akakata upindo. Akumua, can you imagine, akaenda mpaka kwa Sauli, akachukua nguo yake akakata upindo, alafu akaondoka. Kwa alikuwa na uwezo wa kukata shingo, akakata upindo. Kitendo cha kukata upindo wa vazi la Sauli, sikia kilichotokea. Mstari unaofuata nitasoma mwenyewe. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Moyo wa Daudi kumchoma, kwa wanaojua dimension za Roho Mtakatifu kutembea, Roho Mtakatifu ile kuchoma moyo, Roho Mtakatifu akamwambia, my son, you have done a very foolish thing. Waga nawaambia watu, katika maisha yako usije ukafanya kosa la kulisi maadui. Tuna changamoto kubwa kwenye kanisa, tunalisi maadui. Tumetengeneza gangs, makundi, tunalisi maadui na hatujui. Na wale weak Christians they are used. Watu wanakuja kukupampu tu, unaonaje tuanzishe label na pastor, huyu pastor anazingua hii. Anazingua kweli. Huyu pastor anazingua. Mchungaji wetu anazingua kabisa huyu. Watu wamekupampu tu. Nikwambie kitu, hata kama kitu anachosema baba yako wa kiroho ni kweli kabisa kakosea, na wewe una ushahidi kabisa kakosea, guide three things, two things. Guide what you say, guide what you do. Unaingizwa kwenye vita ambayo nimeshuhudia Wakristo, unaingizwa kwenye vita ambayo you will never know what will come later. Guide, guide, guide. Sasa kilichokuwa kinamfundisha Daudi hapa ilikuwa ni neema. Yaani neema ndio iliyomwambia Daudi kupitia Roho Mtakatifu Kwamba Daudi, you have done a foolish thing. Akachomwa moyoni, akaenda kuambia nini watu wake? Akamwambia hivi, akawaambia watu wake, hasha, nisimtende bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Akakataa, akamwambia nimeshtuka, I cannot do this. Kwa hiyo neema ya Bwana ilimfundisha kitu gani Daudi? Kwamba Daudi, don't touch the anointed. Na Sauli alipokujaga kuuawa, kuna jamaa mmoja alimfuataga Daudi, akajua atapewa sifa na Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa na wao walikuwa wanafikiri kwa sababu Sauli ana uadui na Daudi, basi na Daudi ana uadui na Sauli. Kwa hiyo yule jamaa akaenda kumwambia Daudi, Daudi, Sauli ashakufa bwana, na mimi ndo nimemuua. Akajua hapa nitapewa cheo. Daudi akamwambia kamuueni huyu jamaa. Afu Daudi akalarua mavazi yake akalia, akamlilia Sauli. Anamlilia mtu ambaye alikuwa anatafuta maisha yake, akamlilia. Anasema how are the mighty fallen. Kitu gani neema? Moja kati ya kitu ambacho Mungu kama kuna sehemu anakupeleka na ameachia neema yako kukupeleka huko, moja kati ya kitu ambacho anakupa ni empathy isiyo ya kawaida hata kwa wabaya. Yaani unajikuta mtu akikufanyia baya, ukimtazama ghafla Mungu anakuonyesha mapungufu yake. Unajikuta umeingiwa na uchungu, umeingiwa na huruma. Kuna wakati huwa tunakosea hata sisi, hasa sisi viongozi. Kuta kuna mtu kakufanyia vibaya, alafu una react. Alafu ukireact vibaya unakuta yule mtu amenyenyekea, amekuja kwa upole. Akija kwa upole, Roho Mtakatifu anakuambia yani you are not supposed to react. You did a very foolish thing. The grace of God inakwenda kufundisha. Na ndio maana muda mwingine ukiwa kiongozi, hata watu wakukasirisha vipi, don't react. Let them do. Ni katika kujifunza. Kuna muda mwingine Mungu anaona. Unajua sisi kwenye udaktari tunajifunza kupitia watu. Sawa? Sasa Mungu amfundishie wapi huyu binti au huyo kijana? Anakuja kumfundishia kwako. Kwa hiyo unakuta amefanya kitu, take it simple. Ni katika kujifunza. Sawa? Ni katika kujifunza. Ukiwa na mtazamo huo, things will be good. Na utakuwa umempa nafasi Mungu ya kukufikisha mbali sana. Sawa? Naambiaga watu hakuna uadui wa kudumu wala urafiki wa kudumu. Ila kuna interest za kudumu. Viashiria kuwa neema ya Mungu inakupa maelekezo au inakufundisha. Cha kwanza, maumivu moyoni. Unapokuwa umefanya baya, maumivu moyoni, umetenda dhambi, maumivu moyoni. Unajikuta yani ujisikia kama unaweza ukaenda kuzini na ukatoka hapo una furaha, my friend, you are in danger. Ila kama umetoka kufanya uovu na ndani inakusumbua, neema ya Mungu inakufundisha. Na unapojisumbua hapo unajua yani yule John shida yake ni moja tu, nilimruhusu aje ndani ya nyumba, nilimruhusu aje kwangu. Neema inakufundisha siku nyingine usiruhusu mtu kuja kwako. The grace inakufundisha. Neema ya Mungu inakuwa inakufundisha. Unajisikia uchungu kwa kile ulichokifanya, kama ulikuwa umekosea. The grace of God inakufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu ya kwamba pana mtu unampuuza. Watu wengi hawajui ni kiashiria. Sawa? Yaani unakuta, yaani ghafla umeonana na mtu afanye, mbona kama huyu mtu anampuuza sana? Ni kiashiria. Neema ya Mungu inakufundisha. Nilijifunza hicho kitu kukuta, mbona kama mtu unampuuza sana, ukabadilisha ukaacha kumpuuza, unagundua kuna kitu anacho. Muda mwingine tunatoka ibadani na kuta unasalimia wote, ila kuna mtu aga umsalimiaji tu. Siri moja ya utendaji kazi wa malaika na utendaji kazi wa watu wa Mungu, usipofungua mlango haingii. Na ndio maana malaika walioenda kwa Ibrahimu, Ibrahimu asingewaita wangepita. Hata kama walikuwa wanatakiwa kwenda kwake wangepita. Yaani hiyo ni principle ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana kuna wakati ukifika level Mungu anakutumia kupeleka taarifa kwa watu. Kuna level huwa inafika, hauruhusiwi kudeliver information kwa mtu mpaka amefungua lango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu ya kwamba kuna mtu unamuignore. Unajikuta kama ni kiongozi kwenye kudistribute kazi, umepanga kazi kwa watu, lakini kuna mtu mmoja ni kama umemsahau. Alafu ukikutana naye tu kuna kitu kinakwambia, mbona huyu mtu kama tumemsahau?
Watu wengi hawajui ni maelekezo ya neema ya Mungu inakufundisha. Mungu kakupa neema, kwa neema inakufundisha kwamba hapa hiki kitu unachokifanya kina consequences. Kina consequences mbele. Unashangaa kama kuna mtu mpaka kuna mtu tunamuignore hivi, eh? Neema ya Mungu inakufundisha. The grace of God is teaching you. Muda mwingine kwenye familia, mbona kama kuna mtoto tunamuignore ndani, kwa sababu muda mwingine ni muovu sana. Tumemtimu mtoto ni msumbufu kweli kweli, mnaamua kumuignore. Lakini unakuta kila ukimuona kuna kitu ndani kinakwambia mbona huyu mtu namuignore sana. Neema ya Mungu inakufundisha. Nataka nikwambie kitu kimoja, maisha yanabadilikaga vibaya sana. Maisha yanabadilikaga vibaya sana. Watu ambao huwezi kufikiri wangefika level fulani huwa wanafika hizo level. Na watu ambao ulikuwa una uhakika 100% wangefika level fulani huwaga wafiki hizo level. Maisha huwa yanabadilika vibaya sana. Maisha huwa yanabadilika vibaya sana. Haya maisha huwa yanabadilika vibaya sana. Inahitaji neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu kufahamu hivi vitu. Ikufundishe, na itaanza kukufundisha kwa maeneo madogo madogo tu. Unakuta kwenye maisha yako, unaangalia maisha yenu mlivyokuwa sekondari, primary, mlivyofika chuo, unarudi kuskani mliosoma nao, unashangaa top sio top tena. There is something neema ya Mungu ishakufundisha about life. Unakuwa kwenye hiyo neema to learn. Au umepuuza tu hilo funzo ambalo neema hiyo imekupa, unaendelea na hiyo. Niwaambie kitu kimoja, kupanda kuwa wakuu muda mwingine hakutegemei tuna uwezo kiasi gani, kuna tegemeo. Ndio maana maandiko yanasema sio washindao, sio wakimbiao ambao wanashinda, lakini bahati na wakati humpata kila mtu. Sawa eh? Okay. Twende kwenye mbinu nyingine. Hiyo mbinu nadhani kidogo kuna vitu tumevipata hapa kwamba kumbe nikiona hivi, nikishaona napewa maelekezo hayo, manake Mungu kuna eneo ananipeleka na kuna vitu hataki uvipuuze. Sawa eh? Kuna vitu hataki uvipuuze. Kuna watu unakuta neema inakufundisha kwenda na muda. Yaani unajikuta yani wewe you are concerned with time. Yaani ukiona vitu haviendi kwa muda inakusumbua. Yaani unataka vitu viende kwa muda. Haujui neema ya Mungu inakufundisha kwamba in your life, kwenye maisha yako yatafika majira na nyakati utakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo everything must go with time. Na vitu vyote kwenda kwa muda ndio your success iko hapo. Mafanikio yako yako hapo. Kila kitu kiende kwa muda, kila kitu. Na unajikuta ni mtu ambaye ukipanga vitu vyote vikaenda kwa muda unaona success. The grace, neema inakufundisha kwa level ndogo, kwa sababu kuna sehemu Mungu amefungua neema uje ufike. Mungu amekupa neema ya kuja kuwa mwalimu utakayebadilisha maisha ya watu. Unakuta hapa you are concerned na wanakasota wenzio. Yaani unajikuta ukikaa tu hivi unaweza ukamwona yule mbona kama yule ana shida, unamfuata, una shida gani? Unamuencourage. Kumbe hiyo neema Mungu ameacha ikufundishe kwa sababu una jukumu ya kuja kuinua rais wa hii nchi. Yaani umfundishe, umlee kwenye mikono yako wewe. Ukishindwa kujifunza, unakuja kuwa mwalimu gaidi isivyo kawaida. Unakatisha tamaa tu watoto. Kwa sababu hiyo, kuna aina ya watu wakikaa kwenye makanisa yao wanakata tamaa. They cannot stay. Anajiona, sasa maisha yangu hapa mimi ndo mwenye dhambi kabisa, anaondoka. Sasa mimi ndo sina hela na hapa tumeambiwa usipokuwa na hela huenda hata nguvu za Mungu huna, anaondoka. Na ndio maana mtu aliyefundishwa na neema au anagaidi vitu anavyoongea, kwa sababu anajua vinaweza vikawa na impact kwa mtu. Pana mtu mmoja, niwape story ambayo na mimi nilipewa story. There was a person, alikuwa na mtoto. Yule mtoto wake alikuwa anajitahidi kila namna kumridhisha baba yake, akawa hawezi. Kila akijitahidi kumfurahisha baba yake, baba yake anakuwa kama ajali, kama haoni. Kila anapojitahidi amfurahishe baba yake anakuwa kama haoni. Na yule akawa anatamani hata awe appreciated basi. Baba ni appreciate tu na mimi nifurahi.
Moja akafaulu akapata A zote, akamwambia daddy, akampigia simu, you know what, I've got all A's. Alafu babake aka reply tu shortly, hata kuzungumzia hicho kitu kwamba okay, make sure you unakuja nyumbani mapema. Yani akaonyesha hajali kabisa what. Akamwambia baba, inamaanisha haujafurahishwa na nilichofanya? Yule mtoto akakuwa na mindset ya kwamba anachukiwa. Do you know what alidecide yule mtoto? Yule mtoto akaingia kwenye kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu kuna kitu anakikosa kwa wazazi, kwa ameamua kukitafuta sehemu nyingine. Anywe pombe impotezee mawazo. Yule mtoto akaja kupata kansa, ikafika mpaka kwenye stage mbaya kabisa. Ukafika wakati yuko katika hali ya kufa. Kwa anakufa sio kwa sababu alitakiwa kufa, ila kwa sababu alikosa neno. Alikosa neno ambalo lingemtia moyo kwenda mbele. Kuna watu wanatafuta maneno ya kutiwa moyo kwenda mbele. Sometime tunafikiri wanajiinua, lakini there are things wamevikosa kwenye maisha. They are struggling to find it somewhere. Na ndio maana Mungu akikufundisha utakuwaga careful hata kwa watu. Mimi hata nikiona ni mtumishi wa Mungu au watu wanajiinua, I'm careful how I judge them. Sometimes kuna watumishi wa Mungu unakuta wamekuwa kwenye maisha ya poverty, hajawahi kusifiwa, yani hajawahi kufanya, afu ndo amepata nafasi kwa mtumishi wa Mungu. Kwa kuna kitu unaweza kukuta anakitafuta ukamdiagnose vibaya. Si umenielewa? Mtumishi mmoja kuna wakati nilikuta watu wanamsema, yani huyu, huyu jamaa anajiinua sana. Lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alikuwa ananipa ajenda za kumwombea isivyo kawaida. Kuna wakati akiposti familia yake tu, unakuta nimemuona ndugu yake mmoja, alafu Mungu ananiambia hapo hapo, there is something coming kwa huyu ndugu yake, intervene. I pray. Na sijawahi kumwambia hata siku moja I pray for you. Fasting and praying for someone na hujawahi kumwambia. Sawa? Kuna kitu nikaja kujifunza kwenye maisha ya yule mtu. Then nikajifunza kuwa careful with how I judge people. How I judge people. Kuna watu kuna vitu wamevikosa kwenye maisha yao, kwenye upbringing yao. Kwa hiyo kuna namna wanatafuta kufix, wengine wamekosa kwa wazazi. Mzazi hajawahi kumappreciate mtoto, amekosa hicho kitu. Yo binti hajawahi kuambiwa na mzazi nakupenda, kila siku ni kulaumiwa. Alafu anakutana na handsome boy, kanamwambia vipi baby, you are so cute, yule we ni mrembo sana, we ni mzuri. Wow. Binti anaingia kingi, lakini kwa sababu amepata kitu alichokuwa amekikosa muda mrefu, ila amekipata to a wrong person. Mungu akikupa nafasi ya kutumia maneno, listen this carefully, carefully. Mungu akikupa nafasi ya kutumia maneno kubadilisha watu, ndo kama hivi unapewa platform. Huenda ni kiongozi wa shule, huenda ni kiongozi wa dini, huenda una watu wanaoweza kukusikiliza. Guide what you say. Maandiko yanasema vinywa vyenu vitoke maneno yenye kuwapa watu wengine neema, to give others grace. Yaani watu wakikusikia hata kama wamekosea kiasi gani, they find a loophole ya kuwa strengthened, sio kukata tamaa. Kuna wakati nikwambie kwenye utumishi huwa tunanenewa maneno mabaya sana. Unaweza kukuta umenenewa maneno yakakusumbua siku nzima, yakaathiri hata vitu vyako. Unajikuta unakaa unaenda madhabahuni unapiga magoti mbele za Mungu, unamwambia Mungu, wewe si ndio umeniumba? Haya mapungufu wewe si ndio umenipa? Au nimeyatolea wapi? Wewe si ndio babangu? Haya, narudi kwako mfinyanzi, unisaidie. Unaenda madhabahuni unamlilia Mungu. Na ndio maana ukipewa nafasi, be careful. Na kuna wakati Roho Mtakatifu atakupa indicator unapojaribu kuzungumza, anakuwekea zuio ndani. Neema inakwambia don't, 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 don't. Na uko don't, don't. Ya, ratatete. Unazungumza. You kill someone by your words. You kill someone by your words. Bwana Yesu asifiwe. Na neema inatufundisha muda mwingine kwa makosa, unakuta si wenyewe tumewahi kukosea kwenye kuongea. Kwa hiyo neema ile inatufundisha kwa makosa tuliyoyafanya. Ndio maana ni katika kujifunza. Kama ushawahi kufanya makosa, maana yake ni katika Jifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu anavikupa hivyo vitu ndani yako, hizo konsani ndani yako, maanake kuna future Mungu anakuandaa, uje uishike, uje ukae. Walioitwa ni wengi, lakini maandiko yanasema walioitwa ni wengi, lakini Mungu anaweza akawaita watu wa kusimama kubadilisha taifa. Lazima aachie neema ya kuwafundisha. Namna unavyojifunza inategemea utateuliwa au hutateuliwa. Hao ulitumia nafasi ya ile neema kujifunza. It matters. Kama Mungu atakuweka hapo, ndio maana Mungu anamwambiaje Sauli? Ni kweli kabisa Sauli, nilikwambia, lakini na gaidi. Aliitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu kingine neema ambayo inatufundisha kwenye hizo pointi tumejifunza, tumetoka kwenye pointi ya ubaya. Kuna kitu kingine, maisha ya kiasi, self control. Tamalizia hapa, kwa tutakuwa tumejifunza mbinu mbili tu, ya jana na ya leo. Maisha ya neema inatufundisha maisha ya kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moja kati ya kitu kinachovuruga hatima za watu wengi ni kutokuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutokuwa na kiasi. Inahitajika neema ya Mungu ikufundishe ujue umuhimu wa kiasi. Muda mwingine Mungu anatufundisha umuhimu wa kiasi kwa kutuacha tukosee kwa kutokuwa na kiasi, ili tupate kujifunza kwamba tunahitaji kuwa na kiasi. Na kama Mungu anakuandaa kuja kuwa mtu mkuu, ataachilia neema ambayo itakufundisha kuwa na kiasi. Lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Mithali 28:22, maandiko yanasema mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikiri uhitaji utakaomjia. Moja kati ya kitu ambacho kukosa kiasi kunakupa, kuna kufanya usiyaone madhara yaliyo mbele. Sababu una haraka ya kupata kitu, yaani uko chap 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 chap. Mungu anaweza akakwambia leo you will be a president, lakini it takes preparation. Inahitaji maandalizi. Lakini ukienda kwenye hiyo sura ya Mithali 28:20 inasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hatakosa, ataadhibiwa. Nilijifunza hiki kitu one day nilipokuwa ndo naokoka. Unajua kuna kipindi the power of God ikija juu yako, Mungu akiamua kukuita umtumikie au akikupa mission fulani, kuna kipindi anakuja with that power ndani yako, anaachia maelekezo mengi kweli, mara unaota yaani unakuta you are frequently dreaming, kila una ndoto leo unaona haya maono, kesho haya, hivi maelekezo haya, vitu vingi. Mungu aliwahi kunionyesha magari yanaenda spidi sana alafu yanaanguka. Onyesha kama mara tatu. Gari imeenda spidi linaanguka, na yale magari yalikuwa yanaanguka, niliona kuna watu wanalia. Na baadhi ya watu walikuwa wanalia walikuwa ni wadada. Nilikuwa nasikia sauti, sikuona watu wa ndani, ila niliona gari inakimbia spidi. Alafu hiyo furukutu tu ikaanguka. Nikasikia watu wanalia, alafu kwa uchungu sana. Kwa uchungu wanalia. Nikaona na gari nyingine tena inaenda ikaenda ikaanguka. Alafu nikaambiwa kuna watu kadhaa wamekufa. Nikawa nauliza Mungu unamaanisha nini? Ndio Mungu akaanza kunifundisha habari za kiasi na kukubali kwenda pole pole. Kama ni Mungu aliyekuita, every step is the wrong jump. Anazungumza Pastor Oyedepo. Every step is the wrong jump. Andika, every step is the wrong jump. Kama ni Mungu aliyekuita, every step. Kama Mungu ndo kakuita kuja kuwa tajiri kwenye maisha yako, every step will be a wrong jump. Yaani kuinuka tu hatua kamoja, it can take time. Kama ni Mungu aliyekuita, na hayo yanakusaidia kujenga stamina. Mafanikio, nitoe kwa mfano mafanikio ya kiuchumi. Mtu anayekuambia kuhusu mafanikio ya kiuchumi sio mtu ambaye hafanyi kitu chochote, sawa eh? Ila mimi ni mtu ambaye huwezi ukajua anafanya nini. Yaani you cannot know. Mpaka ujue. Every step is a long jump. Mafanikio ya kiuchumi yana component za muhimu sana. Component ya kwanza inaitwa systems. Yaani ukiwa na mafanikio ya kiuchumi makubwa kuliko systems zilizojiconnect na wewe, you are in danger. Systems, mifumo. Dangote, the richest.
Man in Africa. Kenya kulikuwa na inauguration of the president of Kenya, Mr. William Samoei Ruto. Sawa? Kulikuwa na inauguration kumsimika kuwa rais. Kulikuwa kuna floor wamekaa marais, kuna floor inakuwa ni ya marais. Pale alipokaa rais, ile floor inakuwa ni ya marais pia, alafu na nyuma floor ya marais. Dangote hakuwa rais lakini alikaa kwenye ile floor. Ilimsumbua sana Prophet Uebert Angel alipoenda pale kwamba imekuwaje, I'm a man of God, niko floor ya nyuma. Mimi ndo nilishawahi kumtabiria huyu Samuel Ruto kuwa rais, lakini mimi niko nyuma. Lakini Dangote huyu ni mfanyabiashara yuko pale kwa sababu rich, utajiri unaendaga na mifumo. Watu wote matajiri wana mifumo mahakamani, wana mifumo kwenye serikali, yana mifumo kwenye vyombo vya ulinzi. Ukitaka kuwagusa ndio utajua hakuna unapokimbilia una shida. Mifumo sio mambo ya kimwili mpendwa. Utajiri unaambatana na mifumo. Na ndio maana every step must be a long jump. Kila hatua Mungu anakuconnect na mifumo, anakuunganisha na watu kadhaa. Hatua inayofuata anakuconnect na mifumo. Yaani wewe ndio tajiri wa kwanza. Yaani tuashumu unamiliki mabilioni, alafu hakuna mfumo ambao uko connected nao, na kwa hizo pesa zitapotea zote. Hakuna mifumo ya kukubeba. Mifumo ya kiroho na mifumo ya kimwili. Systems. Dangote aliwahi kuwekewa mikono na one of the man of God, the biggest man of God who once lived, Idahosa. Akamwekea mikono akamwambia, you will become rich. Mifumo ya kiroho. Yaani wewe tu biashara yako tu ndio umeanza, hata zaka utoi. You have una safari ndefu. Na unaweza ukaona kama inalipa kwamba unajua nisipotoa, ndio kuna wale vioni tunapata boom. Nikitoa boom napata 500,000, nitoe boom 50,000. Unajua kama hujapata boom unaweza kuona unaweza ukatoa, ila ukipata msururu wa mahitaji, mahitaji yanakuwa ni mengi kuliko boom. Kwa unajikuta inahitaji hekima na neema ya Mungu, Mungu kukufundisha muda mwingine kwa vitendo. Kuna aina tatu. Yaani kuna watu wanatoa fungu la 10 kwa sababu kuna, yani inatakiwa ufikie level tatu za kutoa fungu la 10. Kwanza, kwa sababu unamuogopa Mungu. Pili, kwa sababu unampenda Mungu. Tatu, kwa sababu unajua consequences za kutotoa. Na inahitaji wewe umepita kwenye practice. Umewahi kula fungu la 10 ukashikishwa adabu kidogo. Ukaona maisha yanapobadilika. Kwa hiyo ukilipata, baba hii hapa ya kwako. Sawa. Kitu cha pili kwenye utajiri, people, watu. Utajiri unaambatanaga na watu. Kuna mtu alikuwa anaitwa sijui Nikoleshi, yule Mungu akamwambia nitakupa sijui utajiri, hazina zilizositirika. Alafu anamwambia nitakupa mataifa, anamwambia nitatoa Kushi na Sheba kwa watu. Na kiashiria Mungu anataka kufanikisha. Sasa watu wengi huwa hatujui ndio neema ya Mungu. Mungu akitaka kukuinua kiuchumi, hakupi hela kwanza, analeta watu wanaohitaji hela. Mungu akitaka kukuinua kiuchumi, hakupi hela kwanza, analeta watu wanaohitaji hela kwanza around you. Wakuvuruge akili kwanza, ujue kutafuta. Alafu ndo anakuja kukupa hela. People. Na kuna makundi ya watu ambao Mungu atakupa. Sawa? Cha tatu, knowledge. Mungu atakupa maarifa. Sasa ukivikosa hivyo, you are in danger to make fast steps. Na hata kwenye huduma ni hivyo hivyo. Kuna wakati mwingine kuna vitu tunatamani kufanya, lakini Mungu anatuambia don't, a big don't. Mwaka mmoja kama na nusu nyuma, niliwahi kujiunga na huduma moja. Nikapewa kuwa coordinator wa maombi mkoa wa Mbeya. Alafu nikatakiwa kuorganize ibada ya maombi mkoa wa Mbeya wote, kukusanya watu kutoka maeneo mbalimbali. Mungu akaniambia hivi, kama hujawahi kuzijua rangi za shetani, endelea. And I felt it. Nikaacha, nikamwambia yule mkurugenzi wa taifa, Bwana, utanisamee sana. Nilipenda sana, lakini naomba niishie hapa Bwana. Kwa sababu kuna gharama za kufanya kitu nje ya neema, nje ya maeneo ambayo neema imekufundisha. Kama Mungu kakupa wilaya, basi tutakuwa tunazunguka humu wilayani tu. Humu. Kama Mungu katupa neema kwa wanafunzi, tutakuwa tunazunguka humu kwa wanafunzi. Akitufungulia neema mtaani pale sokoni, tunaingia na masokoni kidogo. Sawa eh? Tunasubiri neema.
Kwa sababu hicho kitu nisikizungumzie. Nilikuwa nataka kuzungumza kidogo principles za kwenye ulimwengu wa roho, lakini nisizungumze. Kuna vitu ukivifanya shetani ana mamlaka ya kukuzuia hata kama you are a man of God. Kwa sababu kuna dimension ufalme, mambo ya kiroho yanaenda kwa principles. Yesu alipokutana na shetani anapojaribiwa, shetani akamwambia if you be the man of we, ukiwa ni mwana wa Mungu, kwamba hapa Yesu kuchomoka hapa you need proof. Uone shetani akimtimua, uone Yesu akimtimua shetani mapema mpaka mwisho ndo anamwambia nenda zako shetani. Unaikuta scenario hiyo pia wakati wa Danieli akiwa anaomba, there was a battle in heaven, mtu malaika anazuiliwa asipeleke taarifa kwa Danieli. Kuna wakati mambo kwenye maisha yanaendaga kwa principles. Sawa eh? Na mara nyingi kwa nini tunasukumwa kuruka, tunaruka step na ile step ya hapa hatujaitumia vizuri. Mungu kakupa uongozi ndani ya fellowship, umeutumiaje vizuri? Yani how have you used it well? Unataka uvuke uende huku. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu alinionyesha hizo ndoto za hayo magari yanaenda yanaanguka, afu Mungu akaanza kunifundisha kwamba these are the systems, are the ministries ambazo they want to succeed as fast as possible. Na matokeo yako there are people are injured. Na ndio maana sikizungumze na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumepata clue kwa habari ya neema, kukua katika neema? Kuna vitu umevipata vya kukua katika neema. Kwa sasa utakuwa na uwezo sasa kesho na kesho kutwa unapoona kiashiria, unapoona maelekezo, unajua hapa napata maelekezo, neema ya Mungu kuna kitu inanifundisha. Si ndio hivyo? Unapoona kuna mafunzo yanakuja, unajua hapa ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu inanifundisha. Kuna mafunzo mengine yanaweza yakawa ni physical tu. Hata kwenye maisha, ili upande ajira unashangaa umeitwa. Bwana, nenda kapige short course kidogo. Alafu ukirudi unakuta unapandishwa. Kuna muda mabosi wao wakwambia nataka kupandisha cheo, anakutoa tukajifunze kwanza. Alafu ukirudi unashangaa you are sent. Sasa ni watu wachache wana uwezo wa kuvitafsiri hivyo vitu na kujua kama kuna mafunzo yanakuja, there is a grace coming ahead. Ukiweza kutambua hivi itakusaidia ujiandae, kwa sababu shida kubwa tunakuwa hatuitumii ile neema kujiandaa. Kwa ukifika wakati sasa ndo tunakaa pale, tunakuwa kama tumepakaziwa hivi, ehe, kama umesukumiwa hivi. Hey, unashangaa bato zinaibuka hujui, hiki kinaibuka hujui, you were not prepared. Lakini kama ulijiandaa, unajua kabisa hizi neema Mungu alizonipa, I will one day become a leader of this nation. Kwa unaanza kujifunza mambo ya uongozi, how leaders lead, how leaders decide, how leaders solve problems. Unaanza kujifunza, unaitumia hiyo neema kujifunza. Ukiona kuna sehemu anafundisha mambo ya uongozi, hata kama kuna gharama vipi utalipa. Na nikwambie kitu, future yoyote ambayo huigharamii hauipati. Kwa sababu tupo katika kipindi ambacho watu wanataka mambo makubwa ila wako tayari kulipa gharama. Yaani kuna mwingine anataka tu aimbe nyimbo Tanzania nzima ijue jamani mwimbaji. Yaani nchi nzima wajue jamani mwimbaji. It does not go that way. There is part, nimesema neema imefunuliwa kwa wote, lakini kuishi katika neema pana gharama. Na ndio maana hata kama mtu yuko alipo kwa neema, ukichunguza vizuri there are costs paid. Unapomwona Duncan amesimama pale alipo, ukichunguza vizuri kuna gharama zimelipwa za yeye kukaa pale. Ukikaa naye ndo anaweza akakwambia bwana, nishawahi kupita hapa, hapa na pale, hapa nilikutana na hiki, nishawahi kwenda kule akanitimua. Nilikuwa nasikiza story moja ya Paul Clement. Amepita kwenye vitu bwana yule jamaa. Anaimba watu wanamtimua hivi na hivi. Lakini akafika pale alipo. It was the grace of God ilikuwa inamfundisha. Na kama Mungu asikuachia neema kutufundisha, kuna vita nyingi tukija kukaa kwenye ukuu zitakuwa kama ni mpya. Kwa hiyo tutashindwa kupambana. Kama Daudi kwenda kuchunga tu mbuzi ilikuwa ni neema. Kwa nini wale mbuzi hakupewa Kolebu? Kalebu yule kakake. Mzee wake alijua Kolebu huyu. Anaweza akawala wa mbuzi. Kwa hiyo hawa mbuzi, hebu ngoja tumpe Daudi. Huyu Kolebu ana hasira. Na ukisoma unajua yule kaka yake Eliabu alikuwa na hasira. Kwa sababu alimwambia wewe dogo, mimi najua una kiburi wewe. Kwa kama angepewa kondoo yule jamaa, angewatandika kondoo. Kwa mzee wake akaona kale kaneema kakamwangukia Daudi akakapata. Kale kaneema kakaambatana na mafunzo. Anakutana na dubu, anakutana na simba. Mungu alitumia wanyama ambao wanafanania na matatizo ambayo atakutana nayo.
Dubu na simba, alafu akutana na Goliati ambaye watu wakimtazama ni kama sasa, akiangalia dubu nimepiga, anasema huyu mtu asiyetahiriwa. Kwa kama asingefundishwa kule, Daudi angefika amemwambia Eliabu, nimetuma leta msosi huu hapo niangalie kama ni wazima, tutaonana bwana. Anarudi kumwambia baba kule hawa watu sijui kama watarudi. Lakini kwa sababu alipita, na ndio maana sio kila matatizo yakimbie kwenye maisha. Others face them. Siku zote the sufferings you have endured determine the grace God will put upon you. Kuna neema Mungu anaachiaga kwa watu ambao kuna vitu wameendure tu. Paulo alipokutana na Yesu kilitokea nini? Alipigwa upofu, si ndio hivyo? Watu wote waliokuwa wakimchezea Paulo, what was happening? Where is it? Paulo alikuwa anaponya vipofu, si ndio hivyo? Yaani there is something you endure, mark something to you. Yesu si alikufa? He is able to give us life. Kuna vitu you must endure. Kwa hiyo kuna wakati, alafu niwaambie kitu, Mungu anatupenda lakini anaheshimu mipango yake kuliko anavyotupenda. Hicho lazima uelewe. Napenda sana, mtanisamea watu wa vyama pinzani, napenda sana mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi bwana, wanaheshimu mipango yao. Wanaheshimu mipango yao kuliko wanavyoheshimu watu. Ukiwavuruga, hata kama ulikuwa unaheshimiwa vipi, wanakupepeta kama ngano. Hiyo ni siri kubwa kwenye maisha. Mifumo mingi inakufa kwa sababu tunaheshimu watu kuliko mifumo. Lakini inabidi tuheshimu taratibu tulizokubaliana. Hata CCM akasimama rais wa ajabu kiasi gani, huji kuona wana CCM wanampinga. Wanaheshimu misimamo yao kuliko kawaida, kwamba sisi moja kati ya vitu tulikokubaliana ni kumheshimu rais. Ukiinuka ukaleta chokochoko, hata uwe unaheshimika kiasi gani, wanakupepeta. Kwa sababu wanacholinda ni maslahi ya taifa, kwamba our country kwanza hatutaki kudivide. Pili, our country must have peace. Anayeinuka kinyume na hayo wanampepeta kama kawaida. Na ukisoma historia ya CCM na historia ya taifa ambayo haijui, Mungu ya advance, tunazidi kumwomba Mungu, fungua malango, fungua neema yako. Akifungua neema, we move one step ahead.